Ni operesheni iliyopongezwa kwa ufanisi mkubwa kwa kitengo cha polisi wa kukabiliana na ugaidi nchini, ambapo polisi waliwakamata watu waliotajwa kuwa washirika wakuu wa makundi ya kigaidi humu nchini. Na walipofikishwa katika Mahakama Kuu ya Shanzu, kaunti ya Mombasa, hakimu mkuu Diana Mochache aliidhinisha pendekezo la upande wa mashtaka na kuwapa polisi muda wa wiki 3 kukamilisha uchunguzi wao. Wapelelezi wanasema wawili kati ya washukiwa hao, Nasra Faiz Haidar na Salim Mohamed Rashid, walikuwa wamesafiri hadi nchini Syria kujiunga na kundi la kigaidi la Islamic State, lakini walirejeshwa humu nchini. Washukiwa wengine ambao watazuiliwa na polisi kwa wiki 3 ni pamoja na Aisha Faiz Haidar na Fatuma Mohamed Rashid. Awali upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili wa serikali Beryl Marida ulikuwa umeiomba mahakama ya Shanzu kuwapa muda zaidi kuhusu vifaa vilivyonaswa kutoka kwa washukiwa, ikiwa ni pamoja na kadi za simu, rununu na vipakatalishi kadhaa. Kesi hiyo itasikizwa tarehe 1 mwezi Machi mwaka huu. Na ilikuwa afueni kwa mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria na mwenzake wa Kabete Ferdinand Waititu baada ya hakimu mkuu mwandamizi Charity Aluoch kuamua kwamba ushahidi wa video uliowasilishwa na upande wa mashtaka dhidi ya wabunge hao wawili haukuwa kutosha. Aluoch aliamua kwamba hakukuwa na ushahidi wa kutosha kwa kuwashtaki wabunge hao. Aidha, Aluoch alitangaza kwamba rasilimali za umma hazipasi kutumiwa vibaya, akiongeza kusema kwamba mahakama hiyo haikuridhika kwamba matamshi yaliyotolewa na wabunge hao yangechochea ghasia.
My decision is informed by findings that the audiovisual tape tendered in evidence is not authentic. I am also not certified that the utterances amount to incitement to violence on account of improper translation.
Uamuzi huo wa leo ulikuwa wa kubaini ikiwa wabunge hao wawili walikuwa na kesi ya kujibu. Upande wa mashtaka ulikuwa umewaita mashahidi watano kwenye kesi yake dhidi ya wabunge hao wawili ambao waliwakilishwa na wakili Harrison Kinyanjui. Wakati huo huo, Mahakama Kuu imesimamisha kwa muda tume ya mawasiliano nchini kuweka vifaa vya kunakili mawasiliano ya rununu. Jaji John Mativo kadhalika aliorodhesha suala hilo kuwa muhimu na kuagiza pande husika kwenye kesi hiyo kufika kusikizwa kwa mawasilisho yao tarehe 6 mwezi ujao. Rufani hiyo iliwasilishwa na mwanaharakati Okiya Omtatah ambaye alisema kwamba uamuzi huo wa serikali wa kunakili kisiri mawasiliano ya Wakenya kupitia kampuni ya Broadband Communication Network Limited unakiuka sheria na katiba ya taifa hili. Na hatimaye kesi iliyowasilishwa na muungano wa CORD kuhusu zabuni ya kukagua sajili ya wapiga kura iliyokabidhiwa kampuni ya KPMG itasikizwa tarehe 3 mwezi ujao mbele ya Jaji Chacha Mwita. Hii ni baada ya jaji wa Mahakama Kuu George Odunga kujiondoa kusikiza kesi hiyo Alhamisi iliyopita baada ya tume ya uchaguzi kuwasilisha madai ya kuwepo kwa upendeleo. Nikiripotia Mizani ya Haki, mimi ni Kaltun Jama.